KASACO TV, we make it happen.
1, 2 mpaka 9. Tunasema 9 sasa, hiyo 10 sasa ndio ile ambayo nataka kwenda kujuza kwamba lazima ujue kwamba nini hii na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Na KASACO TV. Fanya kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu KASACO TV ili mradi uwe kwanza kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana ambaye amenifanya katika kila siku inaitwa leo, nazidi kushine ndani ya KASACO TV. Leo hii hapa KASACO TV au kwenye kamera za KASACO TV tumekuletea moja kati ya watu ambao lazima utakuwa umewamiss katika muda mrefu sana, lakini KASACO TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Ila kumbuka kwamba ni Uishi Gang, Uishi Bon Fashion aka TZ. Siku hizi wanapenda sana kuniita Mr Timberland, au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Na so mwingine ni moja kati ya watu ambao najua kwamba ni nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Mambo vipi mwanangu?
Shwari, unyama sana yani.
Kama kaa. Uko poa? Tumekutana tena.
Watu wazingatia sana miguu.
Watu wanazingatia sana miguu siku hizi, au unasemaje?
Ni kweli, ni kweli.
Au vipi? Tumekutana tena.
Bila shaka.
Okay, by the way, twende moja kwa moja kwenye point ili mradi tupate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea mpaka right now, au sio? Umepoa sana kaka kwenye upigaji picha.
Nipo sana huko, mimi huwa nafanya, ina maana mimi kwenye photos sijawahi kupoa. Huwa nafanya matukio kila siku. Na hivi karibia kwenda kufunga mwaka ndo siku za matukio sasa. Ina maana kila siku nitakuwa na tukio mpaka mtanikoma.
Au sio?
Ni kweli.
Kwa tujiandae.
Jiandaeni sana yani.
Au vipi? Okay, by the way, na mpaka sasa hivi kuna picha gani ambayo labda ambayo ushawahi kupiga ukasema da, hii hapa imepindua meza?
Picha zipo nyingi ambazo nishawahi kupiga nikapindua meza. Lakini kuna ambao mimi mwenyewe nilipiga mwaka huu. Mimi mwenyewe nikiangalia sema hii mbona picha ya mwaka? Ni picha ambayo nilipiga maeneo ya Okra kule, nilikuwa na label. Picha moja hivi nimelala chini amenipiga bastola hivi. Bro, ukiangalia sema ushawishi.
Ushawishi.
Yeah.
Hivi kabla huja kwenda kupiga picha, sometimes wago unazingatia kitu gani zaidi sana?
Maandalizi.
Maandalizi.
Yeah.
By the way, kuna baadhi ya zile idea ambazo sometimes wago unazifanyaga wewe. Zile idea wago unafanyaga, labda kuna mtu waga anakushauri kwamba fanya hivi ili mradi picha yako iende, au ni akili zako mwenyewe unafanya?
Picha nyingi ideas zinatoka kichwani, lakini kuna picha zingine shabiki anaweza akapenda. Laza, hii picha hii jamaa kuifanyia haki, lakini wewe ukifanya hii inakuwa ni unyama. Jaribu kwanza kufanya hivi. Anatoa picha na budget, namtoshea budget za ile picha, anatoa mkwanja yeye, tunafanya kazi.
Okay, kuna ile nyingine ambayo majuzi kati imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii zaidi sana Facebook, au sio? Ulikuwa umevaa kama kichaa hivi au vipi? Ile imekaaje?
Ile iko vile kwa sababu Reno alinihitaji nifanye promotion ya biashara vyake. Ndio nikaona picha nzuri ambayo inaweza ikafanya promotion ya biashara vyake ni ile. Ndio maana design hii hapa 1 2 3 naweza nikafanya hivi ili kitu ikae smart. Yeah.
Okay, by the way, kuna ile nyingine ambayo watu wanasema kwamba mpaka sasa hivi unachukuliwa na wasanii nini kwenda kufanya nao kazi, vitu kama na hivyo. Uwago unafanya fair au wanakuzingatia kidogo?
Wanazingatia. Unajua hii sanaa tulianza muda sana huko before, tulikuwa hatulipi. Lakini sasa hivi kidogo afadhali afadhali. Sasa ukipata fursa ya kutoka sehemu kwenda sehemu, fanya mtu azingatie.
Mtu azingatie.
Yeah.
Hivi kulipwa shilingi ngapi huwezi kufanya kazi?
Kulipa chini ya 50,000 siwezi kufanya kazi.
Huwezi kufanya kazi.
Hapana.
Anataka kufanya kazi na wewe aanze kwanza shilingi 50,000 kwenda mbele.
Ina maana 50 na tunaangalia kazi yako ikoje. Kazi ikiwa ni kubwa, dau inaenda inapanda hivyo hivyo.
Watu wanadai na kusema kwamba job business sasa hivi umekuwa stylish, unavisha wasanii, ni kweli?
Ni kweli.
Au sio?
Yeah.
Ulianza lini kazi hiyo?
Kazi hiyo nilianza tokea mwaka jana.
Jana.
Mwaka jana 2022 nilianza kumvisha Nyago kwenye IP ya Mwana wa Fizi. Hapo ndo kulianza matukio mpaka leo.
Mpaka leo.
Yeah.
Okay, unazingatia kitu gani au ni watu gani ambao wanakufanya sometimes unakuwa unashawishika kufanya kazi kama nayo?
Mashabiki.
Mashabiki wanakushawishi.
Ndio.
By the way, twende kwenye hii ambayo ipo record ya Word ya KASACO TV mpaka right now, au sio? Hivi katika vile vipengele vyote ambavyo vipo pale, lakini kuna kipengele pale cha stylish hakijawekwa pale, wewe ulijifeel vipi?
Vibaya sana na nililia sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sifikiri kwamba KASACO wanaweza wakaandaa award alafu Mamodo Photo Stylish wakose pale. Niliumia sana kaka. Ni kitu ambacho kilinishangaza kwa sababu imagine sawa, kuna vipengele zaidi ya 20 na vipengele zaidi ya 20 na alafu kwenye hivyo vipengele zaidi ya 20 na kukose kipengele photos. Kwa nini? Ina maana kazi hazionekani, ina maana kazi zetu hazionekani kwa watu. Tunafanya kazi kubwa sana mpaka msanii aje akuchukue wewe akuweke kwenye video yake beba na kuhitaji 1 2 3 na atoe lake mfukoni akulipe wewe. Ina maana anaona umuhimu wako, ina maana anakubali kazi ambayo unaifanya wewe. Alafu kitu cha ajabu, KASACO wanasupport jamii ya hapa nyumbani kwetu na wasanii kwa ujumla. Alafu unakuja kuangalia kwenye vipengele vyao vya award, Best photos inakosa. Ni kitu ambacho kilinishangaza sana, niliumia, nilalamika sana, lakini nilishindwa nini na wapi naweza nikapeleka malalamiko yangu. Lakini naamini hapa ni KASACO TV na nipo online sasa hivi na KASACO TV. Naamini viongozi wa KASACO TV interview wataiona, ni lazima wataangalia cha kufanya. Mimi naamini muda bado upo na nisoma zile ratiba zenu, muda bado upo sana. Mimi ningeomba kwa viongozi wa KASACO wajaribu kulirekebisha hili swala, maana watengeneze vile vipengele ili kila kitu kikae sawa. Kwa sababu pale kuna vipengele ambavyo niliona havipo. Na unajua sitaki kuidharau kazi ya mtu. Kila msanii anafanya kazi, lakini kuna vipengele ambavyo vipo ukiangalia sema, mbona hiki kipengele sisi hiki tunakishinda nguvu. Ina maana unakuja kuangalia sisi mamodo tuna nguvu zaidi ya kipengele ambacho unakiona pale cha msanii mwingine. Mbona hapa sisi tuna nguvu zaidi ya hawa? Sasa mbona hawa wamewekwa sisi hatujawekwa? Ina maana ni kitu ambacho kiliniumiza sana, lakini naamini bado muda bado upo sana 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 tu. Naomba viongozi wa KASACO walifanyie kazi hilo swala. Tuwekwe pale kwenye kipengele mamodo pale, tunahitaji tuwekwe pale kwenye kipengele, kwa sababu tukiwekwa pale unakuwa unaongeza nguvu kwamba napambania tunzo sehemu fulani. Nikiwin leo nafanya nguvu mwaka kesho ni win. Yule ambaye atafeli leo anapiga hesabu, acha nguvu ni focus ili mwaka kesho ni win mimi. Inakuwa ni unyama kaka.
Okay, by the way, unahisi kwamba kipengele hicho kisema kwamba kimewekwa pale, nani ambaye anaweza akatoboa tukiachana na wewe?
Ni mimi.
Tukiachana na wewe.
Ni mimi kaka.
How's it?
Hakuna mtu mwingine.
Okay, by the way, hii hapa tunazidi kuchukua maoni kutoka kwa kila mmoja ambaye atakuwa anawania tuzo kulingana na jinsi ambavyo ilivyopangiliwa ndani ya KASACO TV. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu Mtumbadi sana ambaye ananifanya katika kila siku inaitwa leo nazidi kushine ndani ya KASACO TV. Na so mwingine ni Mr. Omi. Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Boy Function aka TZ. Siku hizi anapenda sana kuniita Mr. Timberland, au sio? Big up.
KASACO TV, we make it happen.